Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na mshambuliaji kunako klabu ya Young Africans Fiston Abdul Razak na mchezo wake dhidi ya Polisi Tanzania. Yeye ndo aliweza kuwatanguliza Yanga kwa bao na lakini bao hilo alikuweza kudumu, lakini tuliweza kushuhudia sare ya bao 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania, sare ambayo ilipelekea kocha wa Yanga Cedric Kaze kuweza kufutwa kazi kunako kikosi hicho cha The Young Africans. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Mshambuliaji wa klabu ya Yanga raia wa Burundi Fiston Abdul Razak amesema kuwa swala la sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania, wachezaji walifanya uzembe kwa kujisahau baada ya kutangulia kufunga kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale maeneo ya jiji la Arusha Machi 7, ambao ulikuwa ni wa mwisho kwa benchi la ufundi lilokuwa likiongozwa na Cedric Kaze. Nyota huyo alifunga bao mapema. Nyota huyo amesema kuwa mwalimu aliwaambia siku moja kabla ya mechi na hata siku ya mechi kwamba wamekuwa wakifungwa kwa mipira iliyokufa, hivyo wanapaswa waongeze umakini. Ilikuwa dakika ya 41 alifunga bao la utangulizi na kuwafanya Yanga waamini kwamba wamekamilisha kazi ya kusaka pointi 3, na dakika ya 89 kunako klabu ya Polisi Tanzania waliweza kusawazisha goli ambalo lilikuwa kimiani na Pius Buswita aliyefunga bao lilowatoa kwenye reli ya kusepa na pointi 3 klabu ya Yanga, ambapo timu hiyo ilitoka pale maeneo ya Tanga kuweza kukusanya, ambapo ilishindwa kuweza kukusanya pointi 3 mara baada ya kuambulia kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union. Nyota huyo ambaye ni ingizo jipya ndani ya Yanga akiwa amesaini dili la miezi 6 amesema kuwa wanaopaswa kulaumiwa kwa matokeo hayo ya sare ni wachezaji. Nikimnukuu alisema kwamba naweza kusema kwamba sisi wachezaji tunapaswa kulaumiwa kwa sababu ilikuwa ni furaha tukiamini kwamba tumeshinda, ili hali bado tuna kazi ya kufanya kulinda na kuongeza bao jingine. Mwisho wa siku kujisahau kwetu kumetuponza, licha ya kwamba mwalimu alituambia kwamba makosa yetu yapo kwenye mipira iliyokufa na tukafungwa kwa mipira iliyokufa, alisema Fiston Abdul Razak, nyota huyo kunako klabu ya Young Africans, ambapo aliweza kusajiliwa na Yanga kunako dirisha dogo la usajili, yeye pamoja na Dickson Job, nyota huyo ambaye alitokea kunako klabu ya Mtibwa Sugar na anacheza nafasi ya beki wa kati, lakini hadi hivi sasa hatujamuona nyota huyo akiitumikia timu hiyo ya Yanga, bila kumsahau nyota mwingine kutokea pale maeneo ya Burundi. Hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza, nyota ambaye ni ingizo pia kunako klabu ya Yanga na aliweza kujizolea mashabiki wengi wa timu hiyo kutokana na uzoefu wake wa kulisakata kabumbu. Niweze kukumbusha tu kwamba kwa sasa Yanga ipo kwenye mchakato wa kumtafuta kocha mpya ambaye atakuja kuchukua mikoba ya Cedric Kaze ambaye amekiacha kikosi kikiwa nafasi ya kwanza na jumla ya pointi 50 hadi hivi sasa mara baada ya kucheza michezo 23, huku klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakishika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 19, kibindoni wana pointi 45, wakati Azam FC wanasimama nafasi ya tatu michezo 23, pointi walizonazo ni pointi 41, huku Biashara United wakisimama nafasi ya 4 michezo 23, pointi 39. Nafasi ya tano inashikiliwa na Ruvu Shooting ambapo wako nafasi ya tano michezo 23, pointi 34, wanafuatiliwa na KMC watoto wa Kinondoni hao wakiwa wanashika nafasi ya sita, michezo zao ni 23 wakiwa na jumla ya pointi 32, wakiwa wanafuatiliwa na ukaribu kabisa na klabu ya Dodoma Jiji wakiwa wanasimama nafasi ya saba, michezo 22 pointi 32. Tofauti ya Dodoma Jiji pamoja na KMC ni michezo ambapo KMC wamecheza michezo 23 wakati klabu ya Dodoma Jiji wamecheza michezo 22. Polisi Tanzania nafasi ya 8, michezo 22 pointi 29, wakati Namungo wako nafasi ya 9, michezo 18, pointi walizonazo ni pointi 27. Tanzania Prisons nafasi ya 10, michezo 21 pointi 27, wakiwa na wanalingana na Coastal Union ambao wanashika nafasi ya 11, michezo 23, pointi zao ni 27. Hapa tunaona timu tatu zina pointi sawa, lakini tofauti zao ni michezo waliocheza, ambapo Namungo wamecheza michezo 18 wakati Tanzania Prisons wamecheza 20, wameweza kucheza michezo 21, huko Coastal Union wagosi wa Kaya wakiwa wameweza kucheza jumla ya michezo 23. Gwambina FC nafasi ya 12, michezo 21, pointi walizonazo ni pointi 26, wakati Kagera Sugar wakiwa wanasimama nafasi ya 13, michezo 23 huku wakiwa na pointi 24. JKT Tanzania nafasi ya 14, michezo 23, pointi 24, sawia na klabu ya Mtibwa Sugar wanasimama nafasi ya 15, michezo 22, pointi walizonazo ni pointi 24. Hapa tunaona timu tatu tena zinafuatana kwa matokeo ya pointi 24, lakini tofauti yao pia ni tofauti ya mabao pamoja na michezo, ambapo Kagera Sugar na JKT Tanzania kila timu imecheza michezo 23, wakati Mtibwa Sugar kwa upande wao wameweza kucheza michezo 22. EF nafasi ya 16, michezo waliocheza ni michezo 23, pointi walizonazo ni pointi 20, wakati Mbeya City wakiwa wanashika nafasi ya 17, michezo 21 pointi 16, wakilingana kabisa na klabu ya Mwadui FC ambao wanashika nafasi ya 18, michezo waliweza kucheza ni michezo 23. Kibindoni wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 16 ndani ya michezo 23 waliweza kucheza. Na hili ndo jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo Yanga waliweza kutemana na benchi lao la ufundi likiongozwa na Mrundi Cedric Kaze, ambapo pia timu nyingine ambayo imeweza kuachana na kocha wao ni timu ya Kagera Sugar, ambapo kwa upande wao wameweza kuachana na kocha wao, hapa namzungumzia Mecky Maxime. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa ulitaka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kuhusiana na taarifa hizi ulizotoka kusikia, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu ni kwa
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.